Kwanza tuanze na ishu ya Mheshimiwa Rais kufungua vyuo. Kwa kweli mimi nataka kusema kwamba dunia imetikisika, kwamba rais wetu amebaki kuwa na msimamo mmoja, msimamo wa kwamba inawezekana maisha yakafanyaje, yakaendelea. Huo ni msimamo ambao ni marais wachache sana wanao, umeshanielewa? Na kikubwa zaidi nilichokiona kwamba msimamo huu haujatufanya tubweteke, umetufanya tuamke, tujue kwamba tuna majukumu. Jukumu la kwanza kufanya kazi, lakini jukumu la kwanza kabisa ni la kujikinga na CORONA. Sijui umenielewa bwana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais mimi nimshukuru sana. Ametumia akili kubwa tunaita. Na kama mchezaji basi ni Zidane. Umeshanielewa?
Zizou.
Zizou ametumia akili kubwa. Umeshanielewa? Na mimi nimshukuru kwa kweli, ametutoa hofu wa Tanzania. Ametutoa hofu wa Tanzania, Watanzania tuko kifua mbele. Na sasa hivi ukimzungumzia rais anayeongelewa dunia ni Magufuli peke yake. Dunia ni Magufuli peke yake. Wote wame expire wengine. Wote huko duniani wame expire. Lakini Magufuli alisimama katika msimamo wake. Alisimama na Watanzania wake, wapiga kula wake. Umeshanielewa jamani, kweli ugonjwa upo. Hebu tuvae mkanda wa kukabiliana nao na Watanzania tukamuelewa, tukiwepo na mimi mmoja wapo, na hakika kabisa kwamba na leo amethibitishia umma wa Watanzania kwamba vyuo, tuanze na vyuo, tuanze na michezo. Hayo ni maamuzi sahihi kwangu. Well done brother.
Okay. Na mtazamo wako kwenye issue ya Jumapili na mkuu wa mkoa Paul Makonda tarehe 24?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa bwana ametuambia bwana, twendeni, mwenye biashara zake afungue, mwenye baa afungue, mwenye godown afungue, au sio bwana? Mwenye kufanya biashara mkoa wa Dar es Salaam ziendelee, Mungu yuko na sisi. Na mimi naona kama ni kijana ambaye anajiamini na ametuthibitishia hilo, lakini akatuthibitishia kabisa kwamba ila msiache kuvaa barakoa na kunawa. Akili za kuambiwa changanya na zako ndugu yangu. Tufike mbele.
Okay.
Lakini kwa kweli kabisa watu wanaisubiri hiyo tarehe ili watu waendelee kufanya kazi. Mimi naye wewe namshukuru.
Okay. Na issue ya Idris Sultan.